Mwangalia tu referee, yule referee kashachezesha mpaka World Cup. So refa wa ajabu ajabu, yule ni refa ambaye mwenye ma CV yake. Kachezesha leo mpira wenyewe mmeona. Ukitaka yani Simba sisi ukitukutanisha na refa kama yule, utaenjoy, utafurahi kaka. Kama leo tumeenjoy, tumefurahi kama hivi tunacheza.
Utashiba.
Leo tunakesha, sijui kesho ndo sikukuu ya mama zetu eh. Kwa sisi leo tunakesha eh.
Na zimepigwa kama pasi ngapi leo?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana, zilikuwa pasi milioni 98 tu kakangu.
Na nafasi mlizozikosa zilikuwa nyingi sana lakini leo.
Naomba nitoe ahadi.
Ando game tumekosa bahati, bahati haikuwa yetu, lakini tulichopata kwa kweli tunamshukuru sana, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Naomba nitoe zawadi. Naomba nitoe zawadi.
Kwa hiyo tulichopata sisi kwa kweli tunakishukuru tu
Naomba nitoe zawadi.
Watu wa zawadi gani kaka?
kakangu.
Naomba nitoe zawadi. Naomba nitoe zawadi.
Zawadi gani kaka? Zawadi gani kaka?
Au unasemaje kiongozi wangu?
Babu Shebu, Babu Shebu.
Mimi naitwa Babu Shebu. Yoyote mwenye connection ya Chama. Mimi ndio nilisema Chama akiumwa tuone cheti kwenye mitandao.
Sawa.
Mimi ndio muuza mbuzi maarufu Kigamboni. Nina mbuzi wake Chama, nina mbuzi wake mimi. Yupo Kigamboni, yoyote anayepata connection ya Chama ninaye mbuzi wake mimi.
Tunafanyaje kumpata ili Chama apewe mbuzi?
Chama kokote mtapata connection wake, aje Kigamboni. Na kingine, kama tuliweza kumpa Kibu uraia, Chama anamwomba Mama Samia chini ya miguu yake. Mama Samia namuomba asimpe Chama uraia, ampe ulinzi tu ndani ya uwezo wake, ampe ulinzi tu.
Askari wangapi? Kwa nini?
Askari atapanga yeye.
Kwa nini?
Wewe hujui kwa nini?
Nielekeze.
Wewe huoni Chama alichokifanya? Swali gani hilo?
Hajaangalia Kuna watu hawajatazama watakufaidisha.
Swali gani hilo? Hujaangalia mpira? Kuna watu hawajatazama.
Tufaidishe.
Hawajatazama mipira ya nyuma pia.
Tufaidishe tu.
Mimi sina sababu ya kukufaidisha, lakini wewe unajua Chama ndio dokta, ukiona pressure anapunguza. Haina haja ya kunywa sukari. Angekuwa mchezaji mwingine pale wala upande mwingine angepiga. Chama kamweka mtu hivi, huyu goli hili. Wewe unategemea nini? Chama kokote alipo nina mbuzi wake mimi ninaye. Akishindwa kunipata mimi ampate huyu, anajua wapi kwa kunipata.
Toa namba. Napajua mimi.
0713 70 64 24. Babu Shebu Vunja Bei nyama choma Kigamboni, akifika ninaye mbuzi wake mimi. Akishindwa Chama amwambie Manula, Aishi Manula, kuna mtu anaitwa Babu Manula anajua wapi kwa kunipata.
Bwana, kuongea na mashabiki ambao walikata tamaa.
Asanteni sana.
Mimi nachoambia mashabiki wa Simba, slogan yetu ndio ile ile kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Mnyama Simba katika 100% huwa 75% huwa anayumba yumba, 25 ndo anawini. Kwa hiyo unapokuwa mwana Simba utakiwa kukata tamaa. Ndio maana siku zote naambiaga wana Simba tuendeleze dua na sala. Mambo mazuri kama haya unategemea nini? Mama kama mama anaahidi goli moja milioni 5. Unavyoona sisi magoli tunayoyapata, hela tunazopata kwa mama tunazitendea haki. Hakuna mbili mbili, hakuna moja moja. Tunakupiga moja, tunachukua milioni 5 safi. Mbili mbili si moja moja pale tunakuwa mama tumtendee haki. Nachoomba tu wapenzi na wanachama Simba Sports tuendeleze dua na sala, ndio kila kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Imejizilisha, ishajionyesha. Nia na madhumuni ya Simba Sports sasa hivi sio tena robo finali. Target yetu ni nusu finali, aidha finali Mwenyezi Mungu akitujalia. Hiyo ndo mwana Simba yote ndo anayejua. Tunajua wananuna na waamini kilichotokea leo. Haya ndo maisha wenyewe waliojichagulia. Mabingwa Tanzania ndo wao, lakini sisi na wao, wao ndo wanacheza shirikisho, sisi tunacheza klabu bingwa.
Kombe la watu waliofeli.
Kwa ndo maana nachowaambia wana Simba, dua na sala ndo kila kitu. Wasije wakafikiria kwamba Vipers ni timu ya kubeza. Vipers hakuna, ukija kuangalia Vipers ndo wale Vipers, unakumbuka aliwatoa Mazembe?
Walipigwa na huyo huyo Vipers.
Sisi tumewalipia lile deni kwa Mazembe. Vipers kama Vipers hapa hapa Lupaso. Mmesahau walichokuja kuwafanya jamaa zetu.
Dakika ya sifuri, dakika ya sifuri.
Sisi tumelinda heshima ya nchi, tumelinda heshima ya mpira wa Tanzania.
Dakika ya sifuri.
Nafikiri wenyewe wanaelewa. Vipers wale wanajiita nyoka, lakini mimi nachoambiaga nyoka abebi kwenye tenga na kichwa cha nyoka kibebi mzigo, ndio shughuli ndio hii hapa kaka.
Pamoja sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kaka.
Na pia mashabiki wale Alibamako kesho tupo.
Pamoja pamoja.